Kwa majina naitwa Mtafari George, mkaaji wa hapa Isiolo. Mimi ni mwanabiashara hapa Isiolo. Naangazia kuhusu usalama wa hapa Isiolo. Ukiangalia usalama hapa Isiolo miaka iliyopita kama miaka ya 1999, 2000 hapo, usalama Isiolo hapa ilikuwa imezoroteka kabisa. Watu wengi hata wakiwa wanatoka katika kaunti zingine wakiwa wanakuja hapa Isiolo, mtu alikuwa anaona kama anakuja kukufia Isiolo kwa sababu kulikuwa na chipta, kulikuwa na nini, ulikuwa unasikia kila ukienda Isiolo, huyu kama mtu ameenda Isiolo, ukirudi salama, hata watu wako wanaomba Mungu, wanasema asante kwa sababu umetoka katika mahali ya mauaji na umerudi salama. So sasa ile Isiolo iko katika hali ya usalama saa hii, usalama inaenda ikiwa inazorota kidogo, ile unasikia kuna wizi wa mifugo, kuna wizi wa pikipiki hapa na pale, kuna mtu ameuawa pale bila sababu hajulikani aliuawa kwa nini, hiyo kidogo kidogo. Lakini hizo nyakati watu walikuwa wanalala hata mchana, mtu alikuwa anaporwa hata mchana hadharani na hakuna mwenye angekufuata. Alafu ningeomba serikali wakati kama huu tusirudi kama nyakati zilizopita za kukosa usalama. Ningeomba serikali ifanye usalama bora kama ile ilikuwa wakati wa Rais Kibaki, kwa sababu wakati Rais Kibaki usalama ilikuwa sawa na usalama ilikuwa shwari kabisa, na hakuna mtu alikuwa na uoga kutembea, mtu alikuwa anatembea mahali popote na wakati wowote ile angetaka kutembea.